Wote mlio hapa ni kwamba nimetumwa na Mheshimiwa Januari Makamba, waziri wa nchi anayeshughulikia Muungano na Mazingira. Yeye shughuli zake ni nyingi sasa hivi, lakini ameniomba nimwakilishie salamu zenu nyingi na kuwapa pongezi sana mkoa wa Mara kwa shughuli nzuri mlioifanya. Mimi binafsi jana nimetembelea mabanda yote, ninafahamu kwamba kuna elimu nyingi, na nyinyi vijana wadogo ni vizuri sana mnapokuwa hapa mjifunze swala la mazingira. Ni kwamba mazingira ni chochote kinachotuzunguka sisi binadamu. Tunazungumzia hewa, tunazungumzia maji, tunazungumzia ardhi na kila kitu tunachokifanya na maisha yetu yameungana kabisa na mazingira. Kwa hiyo tunavyotunza ardhi, tunavyotunza hewa, tunavyotunza maji, misitu, wanyama na bioanuwai, yani kila kitu kinachoishi, ina maana kwamba na sisi ni sehemu ya ule ulimwengu. Kwa hiyo tukiviunganisha, tunaona kwamba mazingira ni sehemu ya uhai wetu, na tunapotunza mazingira tunaweza tukaendelea vizuri bila kuathiri maendeleo yetu. Kwa hiyo niseme kwamba sote tujifunze. Wanasema kwamba watu wangu wanaangamia kwa sababu ya kukosa nini? Maarifa. Sasa tujifunze tupate maarifa ili kusudi yale tunayoyafanya kila siku yawe ni sehemu ya utunzaji wa mazingira. Haya mazingira yangekuwa ya kutunzwa vizuri, sisi tusingezaliwa, lakini mazingira mengine tumeyaharibu. Sisi wa mkoa wa Mara tunafahamu kuna sehemu za mazalia ya samaki tumeyaharibu, na sasa hivi tunaanza kulipa, si ndio? Samaki tabu, na maisha ya baadaye huko hatujui tutakuwa na maji, lakini samaki shida. Maji tukiyachafua sisi wenyewe ndio tunaugua na tunakufa. Kwa hiyo moja kwa moja tunapotunza mazingira, maana yake na sisi tunahifadhi mazingira yetu, tunahifadhi ustawi wetu. Kwa hiyo mimi niwaombe wataalamu mabanda mbalimbali wako hapa, uliza maswali. Nimeona banda ambalo lilikuwa linaonyesha kilimo jinsi kinavyoweza kuathiri mazingira, lakini jinsi unavyoweza ukalima kwenye milima na ukaweka makinga maji na ukaweka ule umbali wa kutoka chanzo cha maji kabla hujaanza shughuli za kibinadamu na jinsi ya kuhifadhi mazingira yetu kwa ujumla. Naomba sote kwa ujumla kama Watanzania tujitahidi kuelewa vizuri zaidi, tutaendelea na hatutaathiri mazingira yetu, na mtu yeyote asikudanganye anayekuambia kwamba unataka kutunza mazingira anakupunguzia maendeleo, sio sahihi. Unaweza ukaendelea kwa kutunza mazingira yetu. Tujitahidi kuongeza uzalishaji kutoka eneo dogo badala ya kutaka kupanua kila siku, kwa sababu sisi Watanzania tunaongezeka haraka sana. Inaonekana katika miaka kama 20 ijayo Tanzania tutakuwa tunaelekea kuwa na watu kama milioni 100. Sasa watu milioni 100 tutahitaji sote tuishi hapa hapa na mazingira. Tunapotunza miti ni kwamba tunajitunza, kwa sababu miti ndiyo inatupa hewa ya kuvuta, ndiyo inatuletea mvua, ndiyo inatunza vipepeo na nyuki ambao tunawahitaji kwenye kuzalisha mazao mbalimbali. Tunafahamu kwamba nyuki akitua kwenye ua ndio ile ua linapata kuzaa, kama ni mahindi, kama ni zao lolote. Kwa hiyo lazima tuviunganishe vyote kwa pamoja ili kusudi tuweze kuishi vizuri. Mimi nimalizie hapa, kesho niwaombe kwamba makamu atakapokuwa hapa, makamu wa rais mheshimiwa, lazima na sote tuwepo, mambo mengine yataongeleka vizuri. Niwashukuru sana tena mkoa wa Mara kwa kuweza kutuunga mkono, kwa kuweza kujitoa kwa hali na mali.